Kwanza twamwonea huruma, twa empathize with such patients.
Mm, eh. Mhm.
Kulingana na taswira aliyotupa, ni mgonjwa ambaye ameishi na ugonjwa wa kisukari kwa muda.
Mm. Sukari. Yeah.
Na sukari yake, vipimo vyake ni poorly controlled diabetes.
Mhm.
Wako wagonjwa kama hao ambao kila tu chakula kidogo cha sukari, sukari hupanda sana.
Mm. Sana. Mm.
So ushauri wetu ni gani kwa wagonjwa kama hao?
Mhm.
Ameangazia kuwa moyo, roho hutamani.
Mhm.
Turudie msimamo wetu wa kuwa mtazamo wa lishe na ugonjwa wa kisukari umebadilika.
Mhm.
Turudi nyuma miaka ya nyuma tulipokuwa twasema ugonjwa wa kisukari, tunapomgundua mgonjwa kuwa na ugonjwa wa kisukari, chungu chake kipikwe kando, diet yake iwe special.
Mhm. Mm. Kipikwe kando. Mhm. Mm.
Mtazamo huu ulichangia vipi shida zetu na wagonjwa wa kisukari?
Okay.
Ya kwanza, wagonjwa walipata muda mgumu kukubali hali yao ya kisukari.
Mm.
Tunapo diagnose mgonjwa kuwa na ugonjwa wa kisukari, ana resistance. Kwa nini ana shida ya kukubali ugonjwa huu? Kwa sababu akiukubali maisha yake hubadilika pakubwa, chakula chake hubadilika pakubwa, chungu chake huwa cha pekee nyumbani.
Mhm. Pakubwa. Mm. Mm.
Wengine watakula chungu chengine, yeye atakula chungu chengine.
Chungu chengine.
Maisha yake hubadilika vipi?
Mm.
Harusi huacha kwenda, kwenye sherehe huacha kwenda, hubidi akatangaza kuwa mimi sili hii, sili hii kwa sababu daktari amenikataza.
Mhm. Kwenda. Mm. Amenikataza.
Ukiangalia maisha yake ya kijamii, social life yake huzorota, family life yake nyumbani huzorota.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukishamwekea chungu chake kando, ushamstigmatize.
Mm.
So tulipata changamoto kubwa na wagonjwa wakati tulipokuwa na mtazamo huu wa kupanga vyakula na kumwekea miko mgonjwa huyu wa kisukari.
Kupanga vyakula. Mhm. Mm. Okay.
Kufikia leo sasa mtazamo wetu kidogo umebadilika.
Okay.
Mimi kama mhudumu wa afya na mwenye kutibu wagonjwa wa kisukari huwaruhusu wagonjwa wangu wa kisukari kula kile chakula ambacho kinapikwa nyumbani, akizingatia portions zake za carbohydrates.
Mm. Mm. Zako. Okay.
Okay? Chakula chochote kilichowekwa kwenye meza, mgonjwa wangu wa kisukari anaweza kula ikiwa atazingatia ale portions zile za chini kabisa, ikiwa ni chakula cha carbohydrates.
Mm. Mhm.
Ale nyama ile anataka, ale samaki kiwango anachotaka, ale mayai kiwango anachotaka, protein zote ale kile kiwango anachotaka, mboga aina zote aweze kula vile anataka.
Mhm. Anachotaka. Mm.
Tunapofikia carbohydrates apunguze.
Mhm.
Ikiwa kabla ugunduzi wetu, diagnosis yetu ya ugonjwa wa kisukari, mgonjwa alikuwa anakula chapati mbili, baada ya diagnosis apunguze kwa nusu, ale chapati moja.
Mhm.
Mahamri ikiwa alikuwa yuala manne, apunguze.
Mm.
Kupunguza chochote kwa asilimia 50 huleta natija.
Mhm. Okay.
Okay?
Mm.
Tunaanza polepole mpaka kufikia wakati mgonjwa mwenyewe anaanza kususia vyakula vya carbohydrates through discipline.
Mhm. Mm. Okay.
Kila uelewa wa ugonjwa wake unapozidi, yeye mwenyewe anajipangia lishe yake.
Mm. Mm.
Sisi mwanzoni ni kumpa tu mwongozo pole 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 mpaka yeye mwenyewe akishapata uelewa na kina kikubwa cha ugonjwa wake, anajipangia na anakuwa na discipline.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe anaanza kupunguza vyakula vyote vya sukari. Kwa hivyo tukirudi kwenye jamii yetu ambapo vyakula vingi tunavyowekewa juu ya meza ni carbohydrates, basi tuchague zile carbohydrates ambazo ziko na low glycemic index, ambao uwezo wa chakula hivi kupandisha sukari ni mdogo.
Mhm. Carbohydrates. Mhm. Mm.
Tujipangie vyakula kama hivyo. Cereal zote, dengu, pojo, maharage, yote haya ni carbohydrate lakini na proteins.
Mm. Maharage. Mm.
Hazipandishi sukari pakubwa ukilinganisha na mchele na mikate ya aina yote hii.
Mm. Okay.
Naam.